Ndani ya ukanda wa gesi ufuta na korosho ni mwinjilisti Fortunatus Lata. Niko hapa ndani ya Biblia Kidigitali. Ninachotaka niongee na mtu mmoja mmoja anayefuatilia mahali hapa, nataka nimweleze kwa habari ya dhambi. Bila shaka kwenye andiko letu la nyaraka wa kwanza wa Yohane sura ile ya 3 mstari wa 4, Biblia imesema dhambi ni uasi, atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo kumbe dhambi ni uasi. Na uasi ni nini? Uasi ni kutokutii, yaani kuwa kinyume na kile kilichopandwa au mamlaka yaliyoanzisha kile ambacho hujakitii. Kwa hiyo sasa kwenye maisha ya mwanadamu akikosa utiifu, manake amekuwa mwasi, ndio inapelekea anakuwa mtenda dhambi. Kuwa mtenda dhambi hauitwi kwa sababu unatekeleza kile Mungu alichotuagiza, ila ni kwenda kinyume na Mungu anavyotaka. Ameweka kikanuni swala lake litendeke, lakini wewe unaenda kinyume, wewe ni muasi. Ukiangalia kwenye nchi mbalimbali kuna waasi, waasi wanaenda kinyume na mamlaka, wanakuwa na mipango yao. Kwa hiyo unaangalia kabisa katika zile nchi unakuta kuna machafuko, kuna kufarakana. Kwa hiyo kumbe dhambi ni chanzo cha kuleta uasi, cha kuleta mafarakano kwenye maisha ya mtu. Mtu anaweza akawa na mwendelezo mzuri wa maisha, mwendelezo mzuri wa huduma, mwendelezo mzuri kiuchumi, lakini baada ya kuasi, kutembea katika mtembeo wa kiungu, anatembea kwingine, basi ni chanzo cha anguko, ni chanzo cha kudecline katika ile hali ambayo alikuwa anaiendea. Biblia inatuambia kwamba kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23a pale anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kumbe dhambi zozote zinazofanywa na wanadamu mshahara wake ni mmoja, mshahara ni mauti. Mauti ni nini? Mauti ni roho ya kifo kwenye maisha ya mtu asiyekuwa mtiifu. Kwa hiyo usipokuwa mtiifu, nyuma yako kuna roho ya mauti. Kwa hiyo mauti na dhambi zinafanya kazi pamoja, ni kama jeneza na nini na kaburi. Hawa ni washikaji. Kwa hiyo dhambi na mauti ni washikaji pamoja. Lakini ili kusudi sasa uweze kuondokana au kushinda maisha ya dhambi, unahitaji kumwamini Yesu. Usifanye jitihada pekee na akili za kibinadamu. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 2 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, ameongelea kwa habari kwa mtu aliyepooza. Mtu aliyepooza alibebwa na watu kupelekwa kwa Yesu. Yesu alisema kitu kimoja tu, akasema kwamba umesamehewa dhambi zako, na yule mtu akaondoka. Kwa hiyo dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni lango la matatizo kwenye maisha ya mtu. Dhambi ni mateso kwenye maisha ya mtu. Dhambi ni chanzo cha mtu kuelekea kwenye kifo. Dhambi ni lango la kuharibu hatima ya mtu, hatimaye asifikie kule ambako Mungu amemnenea. Kama amepanga atakula mema ya nchi, hatimaye hawezi akayala mema ya nchi kwa sababu hajawa mtiifu. Kwa hiyo dhambi kumbe ni lango la mtu kuchafuka. Jinsi mbingu zinavyomuona anakuwa na muonekano tofauti. Kwa hiyo kumbe dhambi unatakiwa kuichukia. Dhambi ukiiendekeza kwenye maisha, utaishi kwenye maisha ya kushindwa. Biblia kwenye kitabu cha Warumi imeongelea kwa habari ya sisi tumeumbwa kushinda na sio kushindwa. Sisi ni washindi. Kwa hiyo kama ukitaka kuitwa mshindi lazima uishinde dhambi. Amen. Basi ni mwinjilisti ndani ya ukanda wa gesi ufuta na korosho, Fortunatus Lata Po, ikiwa katika Kasedro ya KKKT Mtwara. Asante.